Happy Sabbath. Wangapi wamebarikiwa na ujumbe huo? Mungu akubariki sana. My co-preacher. That was powerful. Na tumebarikiwa sana na ujumbe huo asubuhi hii ya leo, na mimi nitumie nafasi hii kukamilisha wito aliotuita kukubali kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakamilisha wito wa kukubali kuitika. Wito wa kukubali kuitika. Na nitakueleza kisa kimoja kitakachokamilisha wito huu. Wakati mwingine Mungu anapotuita hatujui tunaitwa katika kufanya nini, na hatuoni matokeo ya kile tunachoitiwa wakati unapokuwa ukiitwa. Na hata leo Mungu anaendelea kusihi na akiita ndani ya moyo wa kila mmoja wetu kukubali kuitika wito wa utume, a call for mission. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kipo kisa katika Biblia kinachokamilisha wito huo. Tazama huyu jinsi alivyoitika wito wake na matokeo yake ya kuitika wito wake. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 6, na nitasoma mafungu machache, mengine mengi nitayaelezea. Biblia inasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Bwana, neno la Mungu, niseme vizuri, neno la Mungu na kuhudumu mezani. Fungu la 3, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Accepting the call, kukubali wito. Kukubali wito. Wito unaita watu 7 wanahitajika. Ukisoma fungu lile la 5 linasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua mtu wa kwanza anayeitwa Stefano. Anaitwa nani huyo? Stefano anaitwa mtu aliyejawa imani. Namba 2, Roho Mtakatifu. Amejazwa vitu gani hivyo? Imani pamoja na nini wapendwa? Roho Mtakatifu. Kanisa, natamani tuseme mambo haya yaingie moyoni mwako. Stefano alikuwa amejawa vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza imani, cha pili Roho Mtakatifu. Akaitwa kutumika kama shemasi. Sitaendelea na wengine wenzake 6 waliotajwa kwa majina. My focus is on Stefano. Tumtazame Stefano. Anaitwa kukubali utume wa ushemasi, afanye majukumu ya kishemasi, ya kulea kanisa, ya kuwahudumia wajane, ya kuwahudumia wenye shida mbalimbali. Huo ndio uliokuwa wito wa Stefano. Tuko katika PCM Day, wako wanafunzi vyuoni wanafikiri walipojaza kuomba chuo cha kwenda kusoma, akawa na selections katikati ya vyuo 4 alivyovijaza, alafu anashangaa amechaguliwa chuo kimojawapo na anakwenda kule anaanza kusoma. Anaweza kufikiria yeye kwamba amekwenda kwa sababu ya utashi wa performance zake, lakini listen to me TUCASA, God has called you as a missionary in the public universities. Now there is a call to each one of us. Yuko mwanasheria, wakati yeye amepewa ajira, akaajiriwa, akafungua ofisi yake na anawahudumia watu, akafikiri jukumu lake ni kuwahudumia watu watakaompa mapato, na akipata mapato alete zaka na alete na sadaka. Katikati ya wanasheria wake Yesu anaita wanasheria. Yuko daktari, katikati ya kufanya matibabu na kuwahudumia wagonjwa, Hapo akifikiri kwamba huduma yake ndiyo hiyo, katikati ya udaktari Yesu anaita, katikati ya wafanyabiashara Yesu anaita, katikati ya shughuli zako hapo Yesu ndiko anakokuita ili usimame na utumike kwa ajili yake. Accepting the call. Mhubiri ametuita tukasimama kuitika wito, tukisema kwamba tuko tayari kwenda kutumika. Ninafahamu shughuli ndogo unayoifanya unayoweza kuidharau, Yesu anaweza kuigeuza ikawa mahali pake pa kufanya utume, pa kufanya uinjilisti. Na haijalishi unaitwa kwa makusudi gani, umeitwa, itika kama tulivyosimama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Stefano akaitika wito. Oh, Stefano asijue yaliyojaza safari yake ya wito mbeleni. Walau Stefano angelikuwa na nafasi ya kumuuliza Mungu kwamba ni kweli umeniita na ninaitika, lakini mbeleni katikati ya safari kuna nini? Mbele ya safari kuna nini? Katikati ya wito wa kusimama imara na kumtumikia Mungu, mbele ya wito wa Stefano kuna kifo. Kuna kifo. Katikati ya wito ulioitiwa mwanaTUCASA, muulize Mungu, mbele ya wewe kuitwa na kusimama kutumika hapo kuna nini? Kuna nini? Katikati ya udaktari, katikati ya wanasheria, katikati ya walimu, Bwana anapotamani kutumia professional yako kama mahali pake pa mimbari pa kusema habari za wokovu, na si lazima kusimama na kuhubiri hapa kama mhubiri alivyotuelekeza. Anasema unaweza kwenda kumwambia mtu, sio watu, mtu, habari za wokovu wa Yesu Kristo, na ikatosha kutimiza wito wako. But now listen. Do you know what is await of you when you receive the call for mission? Stefano hakujua. Ndipo Stefano akaanza kutumika. Stefano akafanya kazi za ushemasi. Stefano akawa kiongozi mashuhuri ndani ya kanisa kama wengine. Stefano akaanza kuhubiri na wengi wakamwamini. Roho ya unabii inasema aliposimama kuhubiri, makuhani wengi waliamini ujumbe wake, wakashikwa na ujumbe wake, wakaamua kabisa kuwa Wakristo, kuwa Wakristo. Maana yake Wakristo hawa walikuwa ni wafuasi waliokubali kumfuata Yesu Kristo. Zamani hizo neno Wakristo lilikuwa ni tusi, lilikuwa ni tusi la kuwafedhehesha walioamini mafundisho ya Yesu Kristo, ya kuwakavilisha, ya kuwashusha chini. Neno Wakristo walilitumia kuwakebei, kuwakejeli walioamini ujumbe wa Yesu Kristo. Stefano yeye akiwa mwanafunzi mzuri wa unabii, akajifunza unabii ulivyotabiri habari za kuja kwa Masihi na atakavyozaliwa, atakavyofanya utume, na atakavyokufa, atakavyofufuka, atakavyopaa, atakavyorudi. Stefano akasema hata kama ni jina baya linalobeba kudharauliwa, linabeba kudhiakiwa, nitalibeba kwa furaha. I am a Christian for the mission. Mimi ni Mkristo niliyebeba utume. Ndipo siku moja Stefano alipokuwa akihubiri, kisa kinasema baraza likaitwa la Sanhedrin. Nimesema ni baraza la nini hilo? Sanhedrin. Kati ya mabaraza magumu yaliyokuwa yakitokea katikati ya maisha ya Agano Jipya, walilianzisha baraza hili ili kushughulika na mambo yanayohusu sheria za Musa, kushughulika na maadili na maisha ya Wayahudi. Na katikati ya Yerusalemu hekaluni ambako baraza hili liliundwa, palikuwa na askari wa hekaluni.
Na kazi yao ilikuwa ni kutumwa na kwenda kumleta yeyote katika baraza hilo. Ilikuwa ni kama mahakama ambapo kesi yako inapoletwa hapo inajadiliwa mbele yako na hakimu anapitisha hukumu kwa kuzingatia na kwa kufuatisha kabisa kile ambacho kimeandikwa katika sheria zao, vile ulivyopaswa kufanya. Ndipo baraza lile likaitwa la Sanhedrin, na walipokaa wakasema yuko mtu mfuasi wa Yesu anayeongea habari za Yesu. Ndipo Biblia yako na ya kwangu inasema ndipo wakatafuta mashahidi wa uongo. Nimesemaje kanisa? Nimesema wakafanya kitu gani? Wakatafuta mashahidi wa uongo. Ninaomba tusimame kidogo. Hii siwezi kuisema mkiwa mmekaa. Hii lazima niiseme mkiwa mmesimama. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja asimame anitazame. Natamani kila mmoja awe amesimama alafu unitazame. Hii siwezi kuisema ukiwa umekaa. Now listen to me. I want you to understand this. Listen. Baraza la Sanhedrin liliundwa na watu wafuatao. Wa kwanza alikuwa ni kuhani mkuu. Nimesema alikuwa ni nani huyo? Kuhani mkuu. Baraza la Sanhedrin liliundwa na makuhani wengine wote. Alafu kulikuwa na wazee kutoka katika makabila 12 ya Israeli. Palikuwa na watu wenye hekima, palikuwa na wasomi, kulikuwa sana sana waliokuwa wanahudhuria sana baraza hili walikuwa ni Masadukayo na Mafarisayo. Waandishi wa sheria walikuwepo wakihudhuria. Kwa ufupi, baraza hili liliongozwa na viongozi wa kiroho ambao leo katika kanisa hili, kama tungelikuwa tukijadili hapa Magomeni, baraza hili tungeliita Sanhedrin, ambalo linaongozwa na kuhani mkuu, labda ndio angelikuwa mchungaji, si bora, lakini pangelikuwa na wazee, timu ya wazee, pangekuwa na maofisa wamekaa, pangekuwa na wakuu wa idara mbalimbali, wakuu wa vyama mbalimbali, wameunda baraza pamoja na waalikwa wenye hekima, baraza la kiroho linalopaswa kukaa na kujadili utume. Sanhedrin ikasimama ikaundwa. Sasa kaa kidogo unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Wakaleta ajenda. Roho ya unabii inasema hivi: kwa hoja za mafundisho ya neno la Mungu, hakuna kiongozi wa dini aliyeweza kupingana na Stefano. Hakuna kiongozi wa dini aliyeweza kupingana naye. Anasema Stefano aliwashawishi wasomi, Stefano aliwashawishi watu mbalimbali wenye maarifa makubwa ya neno la Mungu, na wakaamini kabisa kwamba hivi Stefano anavyosema ndivyo neno la Mungu linavyotaka. Hii ndiyo ajali inayoyapata makanisa ya Mungu leo duniani. Katikati ya baraza hili linaloongozwa na timu ya watu wa kiroho wanaopaswa kuwaongoza wengine katika kumcha Mungu, eti wakatengeneza kwa makubaliano mashahidi wa uongo watakaokuja kusimama na kutoa ushahidi wa uongo ili tu wapate la kumshitaki na kumhukumu Stefano. Hili linaninyenyekeza ninalokwenda kulisema. Naomba niwaambie ukweli, kila wakati ninaposoma nukuu hizi, sina muda wa kuzinukuu zote, lakini ningelikuwa na muda ningezisema hapa, nitazisema tu, ningezisoma, lakini nitazisema tu kwa ujumla jumla. Mimi mwenzenu magoti huwa yanagongana nikifikia hapa. Hizi nukuu zinasema hivi: vile lilivyokuwa baraza la Sanhedrin ndivyo itakavyokuwa vikao, mabaraza na mijadala ya kanisa la Mungu siku za mwisho. Siku za mwisho. Na kama ni unabii na aliyeutoa ni Mungu, ni lazima ufanye nini? Lazima utimie. Ole una yule anayetimiza unabii. Ikiwa hawa watu wa kiroho wanaweza kukaa chemba wakapika stori na kutengeneza mashahidi wa uongo ili wapate kumshtaki mtu kwa uongo, kumshinda kwa uongo, Anasema ndivyo kanisa la Mungu kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili ndivyo litakavyokuwa. Tena anazungumza zaidi wakati Yesu naye anashutumiwa na kushtakiwa na mashtaka ya nini? Ya uongo kabisa. Ya uongo. Ya uongo kabisa, ya uongo. Wapendwa, ninaomba niwatie moyo, nisikilizeni vizuri kwa makini. Mtakapoona mtu fulani katikati yetu yuko na chuki na mtu fulani, yuko radhi kutengeneza ushahidi wa uongo, yuko tayari kumtengenezea mwingine dude. Vijana tunasema namna hiyo. Hebu sema dude. Ni dude baya, jambo baya, jambo ovu, kumtengenezea mtu msala. Vijana tuna lugha nyingi na hiyo nayo imo. Imo na yenyewe hiyo. Kumtengenezea mtu kikwazo cha kujikwaa kwa makusudi. Anajifanya mjuaji, anajifanya anasema sana, anajifanya anaonyaonya, anajiona mtakatifu. Tumtengenezee mtego na mazingira ya kumnasa. Mnisikilize, ukikutana na mshiriki mwenzetu, moyoni mwake hayo ndio yaliyoujaza moyo wake, anaishi unabii kwa siku za mwisho na anautimiza. Na ole una mtu huyo. Stefano kwa moyo wake mkunjufu akaamua kuitika wito wa kazi ya Mungu, asijue nini kinamsubiri kwenye kona. Ndipo akatoa mashtaka yao ya uongo, akisema tumemsikia akifundisha kwamba Yesu atapaharibu mahali hapa, alafu eti atarudi kubadilisha kabisa hizi sheria za Musa ambazo katika baraza lile ndio aliamini ndio kipimo cha utakatifu ambacho kila mmoja anapaswa kutazama na kuishi katika hayo. Alipomaliza kusema hayo, Stefano akawaambia, sikilizeni, sikilizeni tafadhali, sikilizeni. Kabla ya mimi kuitika huu wito wa utume kwa Mungu, kuna walionitangulia. Kuna walionitangulia. Nataka nikuambie wapendwa, ninyi wanafunzi mlio vyuoni, nimebarikiwa sana na wimbo mliouimba hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi nimezoea kuimba kwa lugha ya Kiingereza, lakini nimeusikia kwa Kiswahili. Mungu awabariki sana. Lakini nimebarikiwa pia na kwaya iliyoimba wimbo niliousikia tangu nikiwa mdogo, nitume mimi Bwana. Zamani zile kulikuwa na vile vinani vikaseti unazungusha na biki, zile kalamu za biki unazungusha hivi, una rewind ili usikilize wimbo unaoitwa Nitume Mimi Nani. Ukifika pale unaweka, kuna kamziki kalikuwa kanatangulia, alafu waimbaji wanaimba Nitume Mimi Bwana. Mungu awabariki sana kwa ujumbe huo mchana huu wa leo. Mnisikilize kidogo. Ndipo wapendwa, Stefano akaanza kutoa ushahidi, akasema msikilize, kabla ya mimi aliwahi kusimama Ibrahimu, akaongea habari za kurudi kwa Yesu Kristo na mambo mengi na alionyeshwa. Lakini Ibrahimu alipomaliza pakawa na Isaka. Stefano akasema habari za Yakobo. Stefano akaongea taifa lilipotokea kwa mzee Yakobo watoto 12. Stefano akaongea walivyokwenda Misri wakakaa miaka 400 kwa mkono wa Bwana wakawatoa. Stefano akaendelea kutiririka manabii walioibuka na kuuawa mikononi mwa Wayahudi wenyewe. Stefano akawauliza swali, sikilizeni, ni mjumbe gani aliyetumwa na Bwana ambaye ninyi baba zenu hamkumtenda haya? Anasema pakawa na ukimya katika Sanhedrin. Palipokuwa na ukimya, Stefano akawageukia akawaambia, enyi watu wenye shingo ngumu. Alipomaliza kusema maneno hayo, anasema ndipo vijana katikati ya baraza waliokuwa wametengeneza jambo lao wakamsagia meno. Wakati wanamsagia meno, Biblia ninaikubali inavyotengeneza picha hii. Inasema Stefano alipokuwa amesimama mbele ya baraza, uso wake uling'aa na nuru kama malaika. Roho ya unabii, kile kitabu cha The Acts of the Apostles kinasema maneno haya. Anasema hata watu wengine wakajikinga na nuru ya mng'ao wa uso wake. Lakini wale, anasema the stubborn people, waliokuwa wasumbufu wenye jambo lao, waliitazama mng'ao wa nuru kama ya malaika usoni mwa Stefano. Moyo wao ulikuwa tayari umekuwa jiwe, usioweza kurudi nyuma, usioweza kubadilika, ni mpaka watimize kusudi lao. Wali ignore ishara zote zilizoashiria kwamba huu ni ujumbe si wa kawaida, ni ujumbe wa Mungu, ni ujumbe wa Mungu mwenyewe. Na ilipita miaka 400 kabla ya Yesu kuja, ambako hawakuwahi kuona malaika, hawakuwahi kupata ndoto na maono na njozi kutoka mbinguni. Mpaka Yesu alipokuja ndio visitations za malaika duniani zikaanza tena. Ndipo sauti kutoka mbinguni ikasikika tena. Ndipo njozi na maono yakarudi tena kwa watu. Ndipo watu wakaanza kuishi maisha fulani ya kukutana na divine power, encountering the divine power of God. Ndipo wakaanza tena. Sasa wanatazama uso wa Stefano unaong'aa kama malaika, lakini moyoni mwao the stubborn people, watu wenye shingo ngumu, waka ignore, wakapuuza. Ndipo wanasema vijana wakasimama kwa hasira, wakamkamata mkono Stefano, wakamtoa nje ya hekalu, wakamsukuma mahali fulani, alafu wakashika mawe nyuma yake, wakiwa wamemzunguka, wakiwa wamemzunguka. Anasema ndipo watu waliochomwa na ujumbe wa Stefano kwa mbali, na wao wakiwa wamesimama wamezunguka, wanatazama, wanatazama, kumtazama Stefano na nini kitatokea, wakifikiri kwamba hawa watu huenda hawakuwa serious, huenda watamtisha tu, watamwacha. Ndipo wanashangaa kwa kufumba na kufumbua, mtu wa kwanza akaanza kurusha jiwe la kwanza. Stefano siku alipoitikia wito wa utume hakuwahi kujua kwamba iko siku atapigwa mawe kufa. Wewe unapoitikia utume, hatujui utume utatugharimu kwa kiwango gani, lakini nataka nikupatie the bright and picture of it all. Iko taswira nzuri katikati ya utume wa Stefano. Sijui utume wako ni wa design gani. Mimi ninaishi katikati ya utume wangu umejaa mambo ya aina tofauti tofauti. Niwasimulie kidogo mambo yanayohusu utume wangu wa dakika zilizobaki, nisikilize. Nimepewa idara ngumu duniani, nafikiri. Hivi nimesemaje sasa hapo? Aha, unajua ukifanya kazi kusimamia mambo yenye yes and no, do and don't. Na nisikiliza vizuri eh? Wakati unatakiwa kusema hapana, hiki sio sawa. Usawa, neno la Mungu, maandiko, filosofia yetu katikati ya mziki, unafundisha, unashauri, unaelekeza, unaonya. Ukishaanza kusema mambo hayo, kuna wanakwaya, nilisema hili mahali fulani, kuna wanakwaya wanachafukwa, wanaanza mioyo yao kujawa na chuki na hisia. Hata kabla hujatamka maneno mengi wameanza kusonya, na wengine hata hawatakusalimia. Na kuna baadhi ya walimu wengine wakikuona wanapita kushoto, wanajua huyu ndio yule adui yetu asiyetutakia mema. But I did not make the rules. Sikuzitengeneza sheria hizo, sikuandika hizo falsafa, sikuandika Biblia, sikuandika roho ya unabii. Mimi nimeelekeza, lakini utapigwa kwa mawe kwa mambo hayo. Ninatiwa moyo na maisha ya Stefano. Ninatiwa moyo na maisha ya Stefano. Ninatiwa moyo na maisha ya Stefano. Tunapozungumza habari ya idara ya vijana, watu wanasema imekuwa shamba la bibi, kila mmoja yuko huru kufanya anavyotaka. People are in business rather than service, serving the Lord. Watu wamejikita kwenye biashara na maonyesho na kujionyesha na vituko mbalimbali, wameacha wito wa huduma. When you start talking about those things, you make enemies. Sijui yaliyomkuta Stefano yatanikuta na mimi kwa kiwango gani. Namwambia Yesu, nifundishe, nifundishe na unisaidie. Wewe una wito wako, nitazame hivi, mimi huu ndio wa kwangu na nimeitwa kwa zamu yangu kutekeleza. Wewe una wa kwako, hata kama ni mwalimu, unapokwenda na kufundisha chaki, ukishamaliza kufundisha hesabu 2 jumlisha 2 jibu ni 4, ukishamaliza katikati ya mathematics, there is a call to answer. Mungu anakuita na atakuhesabu kujibu. Kila mmoja na namna alivyoitwa kutumika kwa nafasi yako. Cha kwangu ni cha kwangu, cha kwako ni cha kwako. Simama kwa Bwana. Stefano, Akiwa amepiga magoti, hakujua ndio ilikuwa siku yake ya mwisho ya utumishi wake. Nikajenga dhana moyoni mwangu, na hili limekuwa ombi ambalo linanisumbua siku hizi chache moyoni mwangu. Nikamwambia Mungu, do you call people to die? Unawaita watu wafe? Huyu Stefano usingemuita, huenda asingekufa. Huyu Stefano ungemwacha awe mshiriki wa kawaida tu, amekaa zake kule anatoa zaka na sadaka, huenda angerefusha maisha. Why do you call people to die? Na Stefano anasema yeye siye wa kwanza, kuna uliowaita huko nyuma, alafu na mimi umeniita kwenye uchungaji, tena umenipa nafasi ya kuwa mkurugenzi ili nisimame mbele za watu wako. What the agenda do you have on me? Nikisoma historia ya walionitangulia kuitikia wito, ninaona mauzauza kwenye maisha yao, but they had hope. They had hope. And this is the hope I'm talking about. This is the hope we are preaching. We don't face challenges and escape them. Hope and hope alone inatusukuma kusonga mbele. Na hili tumaini la baraka ndilo tunalokwenda kuambia kwamba katikati ya wito wako liko tumaini lenye baraka. Maisha yako hata kama yatapitia mauzauza mengi kiasi gani, usikubali yaishie hapa, kwa jina la Yesu. Mungu atakuita hata kuacha. There is hope. There is hope. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matumaini. Ndipo Stefano akashukiwa na mawe. Ningelikuwa ni mimi, ningemwambia Mungu, hivi wanavyoniua, anza na watoto wao. Ukimaliza watoto wao, wake zao na waume zao. Ukimaliza yeye aliyerusha jiwe leo, malizie kwa kipigo kama cha kwangu, na asikie uchungu kwa kila jiwe litakalotua kwenye mwili wake, ili ajue vile nilivyojisikia wakati ananishughulikia na kuniua. Biblia inasema Stefano akishukiwa na mawe, anasema akalia kwa uchungu, akalia kwa sauti kuu, akasema, Baba, huwasamehe hawa, hawajui walitendalo. Unaishi katikati ya ndoa, umesukumwa, umeshutumiwa, umekataliwa. Inawezekana naongea na watu wengine walishakwisha kutoka kwenye ndoa zao, na ukimuuliza huyu mama anakwambia, mchungaji nisikilize, sitamsamehe mpaka Yesu atakaporudi. Yuko Stefano katikati ya umauti anatangaza msamaha. Wewe hata hujatishiwa kifo, umeshanyosha mikono ukasema hata kwenye kaburi langu asikanyage. Tunaishi na watu ambao we cannot talk anymore, hatuwezi kuzungumza, hatuwezi kuongea tena kwa sababu ya uchungu uliojaza mioyo yetu. Mambo yetu yamefarakanisha na watu wengine, na tumetengeneza uadui na uhasama. Wachungaji sisi kwa wachungaji, wazee kwa wazee wa makanisa, waimba kwaya, waumini, wana makesi mioyoni mwao hawawezi kuyaachia. Hapa kuna mtu anapigwa mawe na anaona anakwenda kufa. Kilio chake cha mwisho kwa Bwana hasemi niokoe, niokoe Bwana, anasema Bwana wasamehe, hawajui walitendalo. Hawaoni utume, hawaoni wito ulioniitia, wananiona mimi, na kwa sababu hawajakuona wewe, wasamehe. Ndipo alipotamka ombi hilo, Mungu katika kiti chake cha enzi, Yesu Kristo akashindwa kuvumilia. Mbingu ikashindwa kubeba ushujaa wa shujaa huyu wa imani. Ndipo mbingu ikafunguka haraka, anga likapasuka mbele ya macho ya Stefano. Machungu aliyokuwa nayo ya mawe hakuendelea kuyasikia. Ndipo anaona anga linafunguka, alafu mbele akamwona Yesu Kristo amesimama.
Nataka nikwambie, katikati ya unayoyapitia, katikati ya changamoto unazokutana nazo, mbele kidogo Yesu Kristo ameketi anakuombea. Anasema alimuona amesimama pembezoni mwa kiti cha enzi cha baba yake, na yale yote yalikuwa ni kumtia moyo Stefano. Ndipo Stefano akashindwa kujizuia, akasema, sikilizeni, mimi nimewasamehe, lakini sikilizeni nawaambia, ninaona mbingu imefunguka, mwana wa Mungu Yesu Kristo amesimama mbele ya kiti cha baba yake. Na ilikuwa ni tangazo la kiunabii. Ningelikuwa na muda ningelifafanua zaidi, huenda siku fulani nitarudi kufafanua zaidi hapa. Lilikuwa ni tangazo la kiunabii katika Biblia. Ukimwona Yesu amesemwa amesimama, kuna mambo yanatokea, kwa sababu mara nyingi tangu alipofika ameketi. Ameketi. Kwa nini alikuwa amesimama? Kwa sababu kulikuwa na jambo na tukio kubwa la kiunabii alilolisema, na Stefano ndiye aliyekuwa wa kwanza, mfia dini wa kwanza, mfia dini wa kwanza katika kipindi hiki cha Agano Jipya, na mbingu ikashindwa kuvumilia. Bwana akaufunua utukufu wake, akamwonyesha tumaini Stefano, akasema, sikiliza Stefano, wanakupiga kwa mawe utakufa, lakini utasimama pamoja nami katika uzima wa milele. Utume ulioitiwa kusudi lake ni ili upate uzima wa milele. Na mimi mchungaji, mnisikilize vizuri. Nikutangazie hivi, utume hausemi utakapoupokea matatizo yataisha kwenye nyumba yako. Utume huu hautangazi kwamba utakapoukubali na kuupokea ndio ndoa yako itakuwa nzuri zaidi. Utume huu utakapoupokea hausemi ndio fedha, mapato yataanza kumiminika mengi sana, lakini utume utakaoupokea una ahadi ya uzima wa milele. Mchana huu wa leo, mhubiri aliyenitangulia ametuita kukubali huu utume, na mimi naomba niuweke very complicated but very spiritual. Mimi ni mchungaji na sasa nimevalishwa vazi la ukurugenzi, lakini ni mchungaji. Hata na mimi sijui katika kuitika utume huu niliobebeshwa kuna nini kesho, sijui atakayonipata. Sijui nitakapokuwa nikipita kwenye masemina huko na kufundisha, sijui mwenzenu mtakavyonichukulia, mtakavyonisema, mtakavyonijadili. I have no idea. But one thing I know, there is hope of salvation kama nitafanya kwa moyo mkunjufu na kwa uaminifu. Bwana Yesu na asifiwe. Nisikilize nikwambie, hata na wewe katika nafasi ndogo ya kumtumikia Mungu, haijalishi utakutana na magumu kiasi gani, nataka nikutie moyo, liko tumaini la uzima wa milele. Na hilo linaposhika moyo wangu, ninasema Yesu, Yesu, kama Stefano aliona yuko radhi kufa ili apokee tumaini hili ulilomuonyesha, niwezeshe na mimi leo nitembeapo kutumika katika utume ulioniitia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu, nilikwenda kwake mara nilichoka, Moyo sana. Ninawaita leo ambao katikati ya safari ya maisha yao wanapapasa kujua utume ambao Mungu amewaitia kuufanya, bado haujabainika sawasawa katika dhamiri zao. Mungu hajaufunua kuwa clear, lakini moyoni mwake anasema ninahitaji kusimama na kuitika wito tulioitiwa mchana wa leo, kusema nitakwenda mbele nikitumika. Mungu akubariki sana my co-preacher. You made it. Made a very powerful sermon. Now. Ikiwa moyoni mwako unasema Yesu nisaidie, I want, ninatamani njia iwe very clear as crystal. Nitambue utume ulioniitia, niufanye kwa moyo, kwa sababu tumaini la uzima wa milele linasimama katika utume Bwana aliyokuita na kukutuma. Bwana Yesu na asifiwe. Tunapokwenda kuimba mabeti haya mengine, nitakuomba wewe sasa utasogea hapa mbele, na kwa kweli leo tutakuinua mbele ya kiti cha rehema. Hata na mimi nina maombi kama hayo, na mimi nitashuka hapa ili tuombe kwa pamoja. Mimi sistahili kusimama hapa wakati wa maombi hayo, nitashuka miguuni kwa Yesu kwa ishara ya kushuka hapa, nikionyesha kwamba hata na mimi ninataka Bwana afanye utume ni uone uwe very clear, nijue kwamba nini kiko mbele anachonihitaji kufanya. Tumaini nililo nalo ni kwamba kuna uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe. Ikiwa utaungana pamoja na mimi, utasogea, utasogea, utasogea. If that is your call, usije kwa sababu watu wengine wanakuja, njoo kwa sababu unahitaji Bwana afanye kwa utukufu wa jina lake. Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na majini kanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo dunia hii giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu, ni kila wakati Mchungaji Makoye, usogee hapa. Tutashuka hapa kwa sababu sisi katika hili hatuko tofauti na hawa waliosogea hapa mbele. Mchungaji ataomba Bwana afungue tena njozi, Bwana afungue maono, arejeshe tena zile ndoto, ule ubongo uliofungwa na hauoni ndoto tena za utukufu wa Mungu, Bwana aufungue, akuonyeshe utume aliouweka ndani yako, ubaini kabisa, na Roho wa Mungu aijaze nafsi yako kama Stefano, ukaishi kwa imani ukimtumikia Yesu. Hatujui hatima ya utume tulioitiwa, lakini kuna tumaini ng'ambo ya utume wetu. Mungu na awabariki. Mchungaji, karibu. Ukimaliza mimi nitatamka baraka.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu muumbaji, ambaye umeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe Mungu ambaye umetukuka katika enzi na mamlaka, heshima na utukufu ni vyako hata milele. Bwana, mioyo yetu siku ya leo imeguswa na neno lako. Hata tumetafakari jinsi ambavyo kuna wakati hatujui kabisa, hatujui nini kiko mbele yetu, hatujui. Kama ambavyo Stefano aliitikia wito na hakujua kama mwisho wake ingekuwa ni kupigwa kwa mawe na hata kufa. Bwana, hata sisi leo pia tumetembea tu kwa miguu yetu miwili, tumeitikia sauti yako kwa sababu tumemsikia mtumishi wako akizungumza maandiko matakatifu na Roho wako amesema na kila mtu mahali hapa. Ndio maana tumetembea. Lakini Bwana, sisi hatujui pale mbele hatima yetu itakuwaje, hatujui. Bwana, hawa wanawake walioko hapa hawajui, hata hawa wanaume walioko hapa na watoto hawajui, ila tumeitikia kwa imani tu, tumekuja tu kwa imani, ila hatujui. Yesu, ninakusihi kwa namna ya pekee, labda ni kwa yule fundi cherehani ambaye anashona nguo za watu, labda ni kwa huyo ambapo umemuita neno lako lihubiriwe, labda ni kwa huyo, labda ni kwa yule fundi rangi, labda ni kwa yule fundi seremala, labda Bwana ni kwa yule mwanasheria, labda ni kwa yule mwalimu wa chuo kikuu, labda ni kwa yule daktari katika consultation room, labda ni huyo umemuita siku hii ya leo kwa ajili ya kupeleka neno lako kwa watu wengine, labda ni huyo. Bwana, nakusihi kila mmoja aliyekuja hapa siku ya leo ukatuoneshe, kila mtu umuoneshe, kama ambavyo mchungaji amesema, utuoneshe very clearly, utuoneshe tujue, tuseme na tushuhudie kwamba ni kweli tumeona mahali unapotuita kutumika. Sasa Bwana, wakati utakapokuwa unaokoa watu wengine wanaofanya kazi yako, usisahau kundi hili mchana huu wa leo. Utukumbuke sisi nasi katika ufalme wako. Umkumbuke na mchungaji huyu aliyehubiri katika ufalme wako. Baada ya kazi kuu namna hii Yesu, ambayo tutaifanya kwa sababu tumeitikia wito, sisi wenyewe tusiwe watu wa kupotea, tukaokolewe kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninaomba pia Bwana sasa, kwa sababu wewe umetuita, hebu tupatie na resources za kufanya kazi yako. Itahitajika fedha, watahitajika watu, itahitajika kibali na utisho. Yesu, tupelekee vitu vyote.
Kama ni mahali pa utisho, peleka utisho Yesu. Kama ni mahali pa kibali, mahali ambapo kutakuwa na ugumu wa injili, Bwana tusaidie kibali mbele za wakuu, ili kwamba tunapokwenda Bwana neno lako lihubiriwe, kwa sababu umetupatia kibali. Lakini kama itahitajika fedha, tupelekee watu watakaojitoa kwa fedha kwa ajili ya kusupport mission kila mahali kwa utukufu wa jina lako. Alafu Bwana tutengenezee na amani katika mioyo yetu. Alafu Bwana tupatie na afya njema. Alafu Bwana wapelekee na watoto wako furaha pia. Kuwe na furaha katika utume kwa utukufu wa jina lako. Sasa Bwana tunajiachia mikononi mwako tukiamini kwamba utaendelea kutubarikia mpaka tutakapookolewa sisi na wale wanaosikia neno letu ambalo limetoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Amen.
Imba ombi hili pamoja na mimi. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu uliku wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka, hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wamebarikiwa pamoja nami katika huduma ya leo? Mungu akawabariki sana.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumelisikia neno lake kama alivyokubali tulisikie. Naomba Bwana atusaidie twende nalo na tukamtumikie siku hizi alizotupatia. Pastor Chiragi, ninakushukuru sana. Mungu akubariki. Aaron, Mungu akubariki sana. Madam Priska, tunashukuru sana kutukumbuka Magomeni, na tunashukuru pia Mchungaji Makore kwa huduma. Mungu awabariki mno. Na kwa namna ya pekee sana nipende kulialika kanisa mchana wa leo kuanzia saa 8:30 tutakuwa hapa kanisani. Hivyo naomba wote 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 wote, haupaswi kuwa na miadi mingine zaidi ya hii ya Bwana. Tuwepo saa 8:30 ili tuendelee kubarikiwa, tutoke hapa tuna package nzima. Na jioni saa 11 tutaendelea na kipindi chetu cha Sauti ya Unabii. Tumekuwa na kipindi hicho cha Sauti ya Unabii na tunaomba kiishi siku zote za kanisa hili la Magomeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa 11 tutakuwa na kipindi hicho cha Sauti ya Unabii. Na nashukuru Mchungaji Makore yuko hapa, Pastor Chiragi yuko hapa, na mimi niko hapa. Tutashirikiana leo tena katika zamu nyingine ya sura nyingine ya unabii. Kwa hiyo ninawakaribisha wote katika kipindi hicho makini kuanzia saa 11. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana. Bwana akawabariki. Bwana akawaangazie nuru ya uso wake. Bwana akawape amani na kuwatunza. Mungu atubariki sana.
Maisha yangu kila nikiyatafakari, giza nene limetanda. Maisha yangu kila nikiyatafakari, giza nene limetanda mbele yangu. Bwana ameahidi atatulipa ujira wote tuliojitoa kumtumikia. Maisha yangu kila nikiyatafakari, giza nene limetanda mbele yangu. Bwana ameahidi atatulipa ujira wote tuliojitoa kumtumikia. Tunaitwa na Bwana kwenye Makao ya milele, wateule watafurahi milele juu. Wote wamwaminio Bwana atawapa amani, kwake Bwana hakika ni salama. Tunaitwa na Bwana kwenye makao ya milele, wateule watafurahi milele juu. Wote wamwaminio Bwana atawapa amani, kwake Bwana hakika ni salama. Maisha ya dunia yametufanya vipofu, viziwi kusikia sauti yake. Bwana tujaze Roho, tupige vita imara, mwisho wa safari yetu tuwe washindi. Maisha ya dunia yametufanya vipofu, viziwi kusikia sauti yake. Bwana tujaze Roho, tupige vita imara, mwisho wa safari yetu tuwe washindi. Tunaitwa na Bwana kwenye makao ya milele, wateule watafurahi milele juu. Wote wamwaminio Bwana atawapa amani, kwake Bwana hakika ni salama. Tunaitwa na Bwana kwenye makao ya milele, wateule watafurahi milele juu. Wote wamwaminio Bwana atawapa amani, kwake Bwana hakika ni salama. Tunaitwa na Bwana kwenye makao ya milele, wateule watafurahi milele juu. Wote wamwaminio Bwana atawapa amani, kwake Bwana hakika ni salama.